Nafasi sisi kufanya nini? Kujitengenezea kipato wakati huo tukiwa tunaendelea na shughuli zetu. Kwa kifupi, ninakushauri kwamba uje na wewe uinvest pamoja na kampuni hii kwa sababu imekupa opportunity, ili sasa wewe pesa yako inavyozalishwa na wewe uweze kufanya nini? Kupatapo sehemu ya ile profit. Kumbuka Omega Pro ni muunganiko wa makampuni mbalimbali ambayo yame specialize kwenye kutrade nini? Commodities, currencies, yani kwenye market sector ndivyo waliko jiposition sana sana, wakidili na hili soko la forex market ambalo nimekuambia ni trilioni 6 kwa day zinazunguka. Sasa na mimi nimepata opportunity sehemu ya pesa yangu kuweza kuzunguka kuwa kwenye mzunguko huu, nipate proportion ya faida inayopatikana kwa sababu wanaofanya kazi ni maprofessional. Lakini vile vile hii naniliu mpaka sasa hivi memba ni zaidi ya 1.5, yani 1,500,000 ambao wamejiinvolve kwenye hii biashara ya Omega Pro. Sasa nikwambie nini ndugu yangu ambaye umehudhuria hichi kipindi, unaambiwa hivi, ukitaka kufanikiwa basi tembea na waliofanikiwa. Hakuna namna, kuna siku utazungumza kama wao, kuna siku utakuwa kama wao. Kama wao ni sita, basi wewe utakuwa wa saba. Kwa hiyo na sisi hatuchezi mbali, kama Internet Revolution Partners hatuchezi mbali, tumeamua kujiinvolve nao. Kama watu maarufu duniani wanajoin hii kampuni, why not me? Eh? Mimi hela yangu ina thamani kiasi gani kuzidi ya watu hao ambao kwanza wametutangulia kwenye ulimwengu wa pesa, ndio maana wakaweza kupata pesa nyingi sana. Na kampuni hii ni kampuni ambayo inakuwa kwa kasi. Tunasema kwa nini wafanya biashara ulimwenguni wamechagua kufanya kazi na Omega Pro? Ni kwa sababu ya hizi zifuatazo. Kwanza, wamefanikiwa sana kwa kipindi cha muda mfupi, wakaweza kuingia kwenye blogs mbalimbali, Forbes magazine, Yahoo Finance, London Daily News, Business Forum. Huko upelekwi huko kama wewe huko, yani wewe ni nani mpaka upelekwe kule? Kwa hiyo lazima you are somebody, ndio maana umepelekwa kule. Kwa hiyo wameweza kufanikiwa na kampuni yao, ndio maana wakaweza kuonekana kule. Lakini vile vile kaa ukijua wanafanya kazi na professional, tunasema institutional forex trading brokers kwa lugha nyepesi, madalali eh? Brokers kwa lugha ya Kiswahili ni madalali, anayedalalia soko la pesa kwa kufanya, sio kwa kusimama tu na kuelekeza, no, kwa kufanya, mwenye experience, mwenye knowledge, mwenye capital kubwa na teknolojia kuhakikisha. Nao mabroka kazi yao kubwa ni kumuvuzisha pesa kutoka nchi moja kwenda nyingine, kutoka benki moja kwenda nyingine. Ni mzunguko wa pesa wanafanya hivyo. That's why wanafanya kazi na mabenki na serikali na institution kubwa zenye mitaji mikubwa ya US dola milioni 10 and above. Lakini wewe leo hii umepata kushiriki kwenye soko la forex market kupitia kampuni ya Omega Pro kwa mtaji mdogo kabisa ambao unaenda kukueleza. Lakini kumbuka ina product yake ya compounding interest ambayo ndio imeiweka sokoni. Na kumbuka compounding interest ni product kubwa ambayo ilizungumziwa na Einstein akisema kwamba anayeielewa ataipata, asiyeielewa atailipa. Ina option mbili tu, either uipate uielewe uipate, au usiielewe uilipe. Hii sasa compounding interest ndio wameamua kutoa. Unaweka hela zako, hakuna namna, zinakupa 300% mwisho wa mkataba, ambapo tunasema kwamba kitu kinakuwa mara tatu tatu yake. Kwa hiyo sisi waga tuna present simple, hela yoyote uliyoiweka kwenye kampuni ya Omega Pro inakuwa mara tatu. Kwa hiyo the big the risk the higher the return, kwamba wewe umeweka milioni 10 unapata 30 kwa muda ule ule wa miezi 16, lakini aliyeweka milioni 1 atapata milioni 3 kwa muda ule ule. Kwa hiyo same time same opportunity, wengine wana win big, wengine less kulingana na mitaji yao walio nayo, lakini ni kampuni yenye benki yake, benki ambayo ina Mastercard yake ambayo tayari imeshaanza kutumika, na hapa ndo wanakuambia kwamba we are here as a solution or to solve all problem ambazo ziko online, maana watu wengi wamepoteza pesa online. Wao wamekuja kama solution kuhakikisha everybody ana win from this business. Kwa hiyo hii ndo group la Omega Pro La watendaji, mabroka, maexpertise, community yake, benki na exchange. Vyote hivi vinapatikana, viko located nchi tofauti tofauti kwa sababu ya risk diversification. Na hizi ndio ofisi London, St. Vincent, Dubai, Singapore. Hapo ukiuliza kwa nini una ofisi sehemu mbalimbali, atakwambia ni risk diversification. Kama Singapore kuna kitu, basi Australia, Dubai na nchi zingine zitaendelea. Na hizi face ndo people behind Omega Pro, people behind Omega Pro, kwamba tunaamini kwamba kwa kila project yote inayofanikiwa means kuna strong leadership behind ambayo imeweza kufanya nini? Kufanya kitu kifanikiwe. Hii ni misemo ambayo iko proved kwamba kitu mtu aweze kufanikiwa means there is somebody behind ambaye ana push kile kitu kiweze kufanikiwa. Sasa hawa ndio viongozi wa Omega Pro ambao wamefanya kampuni ya Omega Pro ikajulikana dunia nzima. Andrea Zagas ni CEO, ni economist, ni system engineer from Sweden, ni businessman. Maxim ni Mmarekani, businessman, certified coach from USA. Lakini huyu hapa Dilawa ni forex trader aliye trade na akasema, "No, trading yourself is a job. I need financial freedom. In order to have financial freedom," nimesha kufundisha Robert Kiyosaki anakuambia have a system ambayo itafanya kazi, na hapa idea ndiko ilikotokea. You guys bring your capital, I bring mine, I bring mine. We have same goal, we have same vision. Let us join together, create a system ili iweze kutusaidia sisi tuwe financially free. What is the meaning of money? You earn money ambayo huwezi kuspend. What is it? That is not kwamba pata pesa ambayo unaweza kuexpend, uwe na uhuru nayo. Umekaa somewhere una amani, sio umekaa somewhere unahitajika kazini muda huu. Eh, jamani, what is the meaning of money? Any money ambayo inakupa uhuru na furaha wa kuispend na kuendelea na shughuli zingine. Mpaka saa hizi wako nchi zaidi ya 100. Exchange yake tunasema benki yao imekuwa connected na Mastercard, ina exchange cryptocurrency na fiat instantly na ina deal na major currencies. Tunazungumzia USD, Euro and pound. Nimekuambia wameonekana sana kwenye blogs mbalimbali, ndo kama hivyo unavyoona. Nimekuambia benki ina Mastercard, ndo kama unavyoona. Benki yao ipo regulated, iko chini ya taasisi ya fedha, Financial Conduct Authority. Ni private benki ambayo inafanya transaction za Swift na SEPA. Maana yake nikisema Swift means I can transfer money direct from my account to UK kwenye benki yao, ndio utakapojua how big Omega Pro is. Hii ni roadmap ambayo inakuonesha wewe kwa namna gani Omega Pro wameanzia wapi, wako wapi na wanaelekea wapi. Roadmap yao waliingia sokoni mwaka 2018, mwaka 2019 wakaamua kusambaa nchi za Afrika, Latini Amerika na India, lakini vile vile wakasambaa nchi zaidi ya 100. Mwaka 2020 wakaweza kusambaa miji yote ya Europe na Asia, lakini vile vile wakatengeneza community ya kufanya kazi na hawa brokers, institutional traders ili wao waweze kuwin big. Wakalaunch cryptocurrency trading na ambayo iko global na kufanya mikutano mbalimbali miji tofauti tofauti, Dubai, Colombia, Singapore, kote huko wamefanya mikutano mikubwa mikubwa. Nowadays Africa ambayo inaiti sana ni Nigeria. Kwa kweli we want to be next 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 billionaire in this industry from Tanzania. Millionaires wanaenda kuwa created from Tanzania kwa wale wote wanaoelewa this business inayo present leo. Mwaka 2021 wakaweza kulaunch benki yao ya OMP Money kama nilivyokuambia, wana benki yao lakini na crypto exchange, wakafanya global event mbalimbali, vile vile wakapredict member milioni 1, lakini kabla ya mwezi 11 milioni 1.5 wakawa wameshazidi lengo kabisa kwa asilimia 50. Wakaweza kuingia kwenye financial product zingine kama nilivyokuambia Mastercard na vitu kama hivyo, lakini mwaka huu wameisha tuambia wanaenda kulaunch financial product ambazo ni real estate loans na smart contract. Wanaenda kuingia kwenye business za hedge fund. Hedge fund ni wale watu wanaohitaji securities, kuwa na what is security of my money, ma certificate, lakini ambayo iko limited Kisheria, iko regulated kisheria kwa 7% mpaka 15%, not more than that. Wataingia kwenye hizo business. Lengo ni kuconquer market, kwamba kuhakikisha wanaiti kila mtu anachotaka aweze asishindwe kupata opportunity kutoka Omega Pro kwa sababu ya limitation yoyote, lakini wakapredict member milioni 3 na watawafikisha tu. Bado roadmap hii wanatuambia kwamba wanaenda kusajili kampuni yao ya Omega Pro kwenye Frankfurt Stock Exchange ambayo ni exchange kubwa. Kwa hiyo dunia nzima leo hii itaanza kununua shares za Omega Pro kama watu wanavyonunua shares za Google, wanavyonunua shares za Facebook. They afford to buy it because wako registered kwenye Stock Exchange, na wao wanaenda kuwa huko ili waweze kuuza share zao kidunia. Lakini the good news, members ambao watakuwa kwenye hii biashara ndio watakuwa wa kwanza kumilikishwa hizo product, financial product zingine watafanya, lakini vile vile watu wanaotumia Mastercard ya OMP Money, maana yake watakuwa memba milioni 1. Wamefanya nini? Wamefanya prediction. Kwa kweli Omega Pro ni kampuni kubwa sana ambayo hutakiwi kumiss, au kama uko humu ndani ya hii kampuni unatakiwa kuipa kipaumbele na kujua kwamba ni kampuni ambayo imeshikilia uchumi wako. Hutakiwi kufanya lolote, hutakiwi kuhangaika wala kufadhaika kwa sababu unayo kampuni ya kuweza kuzalisha pesa zako kwa usahihi zaidi na wewe kuweza kufanikiwa. Sasa inafanyaje kazi? Unachokinunua ni kibali, tunasema you buy license, automatic that license is connected to these brokers ambao wana trade na kutoa automation profit ambayo nimekuambia ni kwa siku, inalipwa kwa siku na ni compounding interest. Na hapa ukisha deposit utaspend 7 days then ndio utaanza kupata mapato yako. Kifurushi kidogo ni cha dola 500 ambacho chenyewe ukiwekeza pesa za Kitanzania ni 1,300,000, lakini hichi kifurushi kina tozo ya 127,400 ambapo jumla inakuwa 1,427,400, lakini wewe kinacho trade ni zero, ni 1,300,000 na kuweza kukutengenezea faida kwa siku ya 5,000, kwa mwezi 128,700 na kuweza kujipatia mwisho wa mkataba wa miezi 16 kujipatia 3,900,000. Kifurushi kingine 2,600,000 unatengeneza 11,700, 257,000 bila wewe kufanya chochote, imagine kwa mwezi. Kwa hiyo watu wamejitengenezea salary. Kuna watu ambao wamejiwekea mpango kwamba mimi lazima niwe na salary mbili. Amejitengenezea mpango, amejiwekeza hela kubwa, anajua kwamba kwa mwezi naingiza shilingi ngapi. Mfano wa 7,800,000 kwa mwezi anaingiza 7,072,000, 772,000. Akisema nitoe towe, atatoa hii hela kwa miezi 16 inavyoisha na mkataba umeisha hapo hapo. Wa milioni 13 ni 1,287,000. Means what? Yaani yupo kwenye position nzuri kabisa. Miezi 16 yeye yuko vizuri tu, anaendelea na maisha, lakini usipoitoa, kumbuka nimekuambia wanalipa compounding interest. Hii pesa nayo itaendelea kupata faida ile ile ambayo inagawiwa kwa siku ya 0.4 ya kifurushi chako, na mwisho wa mkataba anapata milioni 39. Hizi ndizo package za Omega Pro. Package kubwa ni package ya dola 50,000 sawa na 1,300,000 na milioni 130, ambayo hii kwa mwezi anakuwa anapata milioni 12,800,000. This is a lot of money guys, niwaambieni ukweli. Baada ya hapo kwamba nifanye nini sasa baada ya kuwekeza Omega Pro? Omega Pro yenyewe ikatoa opportunity nyingine kabisa ya wewe kuwekeza kwenye hii biashara na kuweza kufanya nini? Kufanikisha maisha. Lakini cha kwanza kabisa ni wewe kuinvest, na hapa nimekutengenezea sheet yako ya wewe kujua kwamba kwa namna gani unaweza ukatengeneza hela kila siku, kwa wiki, kwa mwezi na mwaka mzima. Ndivyo hivyo. Kumbuka nimekuambia ndani ya mwaka mzima na miezi 4 hela yako inakuwa mara tatu, lakini kwa mwezi ile accumulation pesa nzima inakuwa imefika 10% na mpaka 30%, lakini kwa wiki inakuwa imefika 2% mpaka 5.
Yaani hii pesa huwezi kupata kwenye taasisi yoyote hapa Tanzania, nikwambie tu kweli. Na kwa sababu ya product yao ya compounding interest, hakuna taasisi yoyote ambayo inalipa compounding interest kwa wewe kuwekeza kwao. Hebu angalia compounding interest, kama mtu ameamua kuweka compounding interest ya miezi mingapi, ya miaka mingi, maana yake ni nini? Atalipwa mara tatu tatu kila mwaka. Nimekuambia 1 milioni itampa 3,900,000, milioni hii hapa akiwekeza tena inampa 11,700,000. Unaona trend inavyokwenda, kwa miaka 5 inakuja kukuzalishia wewe milioni 300 na kitu. Simple. Sasa jiulize, kwa umri ulionao 1,300,000 umekula ngapi? Better you take risk today or you increase your packages. Ikiwezekana uje huku kama una hela ili utengeneze hela. Uliwahi kuota unamiliki B? It is possible kwenye hii kampuni, inawezekana. Kwa sababu hebu fikiria mtu mwenye 7,800,000 tu ndani ya miaka 5 ana B 1.8, yani bilioni 1 na milioni 895. What if akisema niiwekeze tena hii, the result is crazy. Kwa hiyo this is the power of compounding. Power of compounding aliizungumzia Einstein, Albert Einstein, na alisema hivi, ni ajabu la nane la kidunia. Yule anayeelewa ataipata, asiyeelewa ataikosa. Kwa hiyo leo hii kama ninavyowaambia, atakayeelewa compounding interest kwenye kampuni ya Omega Pro atatengeneza hela kubwa sana. Wewe wakati huo uko busy umewekeza hela yako unaidokoa, mwingine yuko busy ameiacha inaenda mpaka mwisho, inakwenda mpaka mwisho, inakwenda mpaka mwisho, inakwenda mpaka mwisho. Miaka 5 anatengeneza crazy money, miaka 6, 7, 10 anatengeneza crazy money. Na hapa wakati huo mimi system hii ya Omega Pro nina confidence 100% kwa sababu nimesikia kutoka kwa mmiliki, nimeona mwenyewe kwa macho yangu, nikionyeshwa figa nikashindwa kuzisoma za Omega Pro, pesa inayotengeneza humu duniani. Akasema 70% zote nawarudishieni, simply because go and tell your people, achana na umaskini, there is system ambazo zinafanya kazi, kwenda mu explode maisha yenu na mkatimize ndoto zenu. I'm here to stay. Anakuambia system hii niliyotengeneza kuyumbishwa yumbishwa maybe 30 years. Sasa unataka kusikia kitu gani? Na wakati huo Einstein ameshaniambia ni fundamental force, eh? And the most fundamental method of wealth building without request the rest of amount of effort, bila kutumia nguvu yoyote you make money. Hiyo ndo maana ya compounding interest. Na hapa kuna mfano wa huyu bwana, huyu mfalme mjinga ambaye hakuelewa compounding interest. Alivyoambiwa kulipa dola 0.01 kwa siku akakubali kwa condition ya kudouble, na akamdharau yule aliyemwambia, akaona ni mjinga sana. Alikuja kuishia kulipa dola milioni 5 na kitu kwa sababu tu ya ujinga wa kutoelewa compounding interest. Tangu yani mimi Einstein nimemsoma, maana mimi nimesoma hesabu mpaka chuo kikuu, ni mahesabu tu, nafanya mahesabu na calculate. Kwa hiyo nimemsoma sana Einstein. Waliosoma physics, walioingia kwenye uwanja wa engineering huko wamemsoma sana Einstein. Huyu baba alikuwa na akili sana, leo hii dunia nzima inamsoma yeye, na ndiye aliyetoa hii formula ya compounding interest akisema wanaoelewa wanapata, wasioelewa wanailipa. Ndio hii hapa statement yake. Compounding interest is the eighth wonder of the world. He who understands it earns it. Who don't pays it. Umeelewa kwamba wewe usipoelewa compounding interest, kama ukijua unailipa, unachukua mikopo unailipa, maisha yako yote unafanya kuilipa. Wanaoielewa ndio wanao accumulate utajiri bila hata kutumia nguvu yoyote. Kwa hiyo leo hii nakualika, angalia Omega Pro kwa macho mengi tu, usiangalie tu kwa jicho moja, lingine umelificha. Angalia kwa macho yako yote mawili, njoo ufanye kazi, wekeza hela zako ili wewe uweze kufanya nini? Kufanikiwa maisha. Tunakuja hapa kwa mfano, kwa mtu mwenye mtaji mkubwa wa milioni 50, eh? Milioni 52, kuanzia milioni 50, badala ya kuweka hela zake hivi akapata milioni mia hamsini na ngapi na sita. Yani kwa design hii mimi waga ninatoaga ushauri, badala ya kuweka hivi, hapana, usifanye hivyo, kwa sababu Omega Pro ime draw system yake katika design ya commission structure, kwamba kuna malipo ya direct moja kwa moja, kuna malipo ya timu ya watu wako huko chini, kuna malipo ya kutengeneza point kadhaa kwenye business na kuna malipo Na kuna sheria ya kulipwa. Kwa sababu ya kutengeneza system hivi tu, basi mimi waga na washauri watu wenye pesa zenu, hakikisha mnapata hizi pesa, mnazi explode, mnapata. Na wewe usiyekuwa na pesa, hakikisha you bring people in business ili upate hizi commission kama hivi hapa, kwa sababu unaenda kazini unatafuta nini? Unatafuta hela. Na mimi nikitafuta mteja natafuta hela. Nimempata wa milioni 7 nalipwa 556,000. Kuna tofauti gani? Tena mimi nalipwa Jumatatu, wewe unasubiria mwisho wa mwezi 500,000. Ina makato ya NSSF, ina makato ya kodi, ina makato ya nini, ina makato ya nini, lakini this is just a commission. Na kama unaelewa maana ya commission, nadhani unaelewa ninachokizungumza hapa. Haya, ninampata mteja ameweka milioni 13, mimi milioni ngapi hizo? 980,000 na 10,000 nimeivaa mfukoni. Wakati huo kuna mtu anavaa suti asubuhi anaenda kazini, hata huu mshahara haupati, lakini mimi nimemclose mteja ndani ya wiki tu, Jumatatu napata. Kwa hiyo namwambia mtu, bwana, una uwezo wa kufanya hivyo wewe mwenyewe, tafuta watu, let people be under you, bring people in business, make money. Sasa twende moja kwa moja nikuoneshe ni kwa namna gani wewe uta make money kwa kutumia hii system ya Omega Pro. Tunavyosema fundamental forces of having money is here. Ngoja ni share screen yangu ya kukuonesha wewe kwa namna gani utaweza kufanya nini, utaweza kutengeneza pesa kubwa sana kutokana na hii kampuni ya Omega Pro. If you have money or you don't have it, you can make money kwa sababu system ndivyo inavyofanya kazi. Kumbuka nimekuambia ina commission na tano. Kwa hiyo sasa commission ya kwanza inayoitwa direct sale, tukianzia hapa, mtu una dola zako umeanza una dola zako jumla ya dola 15,000 ambapo hichi kifurushi kipo kwenye system. Nimekuambia hichi ni kifurushi cha milioni 40 na kimo kwenye system. Una dola za milioni 15, badala ya kuziweka ili mwisho wa mkataba zikupe dola 45,000 hivyo, tunaanzia hapa ili wewe uweze kutengeneza pesa ya mande uweze kuingiza hela. Unazitenganisha pesa zako kwa design hii katika akaunti sita ambazo zote ni zako. U1, U2, U3, U4, U5, U6, it is you. Kwa hiyo unakuwa na akaunti zako nyingi na unajitengenezea pesa yako ya maana. Pesa ya kwanza inaitwa direct sale, maana yake kutoka hapa na huyu hapa U1 na U2 wanampa direct sale U. U1 anapata direct sale kutoka kwa U3 na U4. Huyu U2 anatoa kwa U5 na U3 na U6, ambapo sasa kwa kuseparate akaunti zako hivi wewe unapata nini? Unapata dola 1,050 siku ya Jumatatu kama direct sales, na unapata dola 1,200 kama network bonus siku ya Jumatatu. Hii na hii ikijumlishwa, maana yake utapata dola elfu mbili na mia ngapi na mia ngapi na mia mbili arobaini na hamsini, ambapo kwa sababu ya ile sheria ya mapato ya kuwekeza ya asilimia 70 kwa 30, asilimia 70 ni cash. Cash utakayoingiza mfukoni ni dola 1,575. Hii ni sawa na milioni 4 point something inakurudia. Hivi kama hiyo milioni 4 nikibudget iwe gharama ya mafuta tu, kama niseme sikuitegemea, lakini kwa sababu nimekuja kuwekeza Omega Pro ili nipate mara tatu, wamenirudishia kwa sababu ya system yao walivyoiweka. Hii milioni 4 kwa ajili ya mafuta. Kama natumia mafuta ya 600,000 kwa mwezi, milioni 4 nitatumia miezi mingapi? Si imenisave. Sasa kwa nini niipoteze? Better you do this then you make money. Sasa the good news kabisa nakwambia, kila mtu waga ana rafiki yake, ana ndugu yake, ana mtu anayempenda. Kila mtu waga au watu anao. Anafanya hivi, anapata zake milioni 4, bado anawekezewa dola 600 na ngapi ambazo zinakwenda kumpa milioni 2 na point something mwisho wa mwezi. Anasema ha, this is good project, fulani njoo usikilize, fulani njoo usikilize. Sasa hapo ndiko tunakoingia kwenye masuala ya team bonus ya kutengeneza crazy money once you go up. Nimemuita fulani njoo usikilize, fulani njoo usikilize, njoo mimi nimetengeneza hizi hela. What happens along the way means what happens, mimi nitakwenda kutengeneza cheo kingine ambacho kinaitwa silver, kwa sababu silver means what?
Huyu mtu na huyu hapa automatic nitakuwa nimewafanya builder kwa sababu tu nimewa invite other people under me. Naona hawa watu wamekuwa invited chini yangu wakaweza kutengeneza hizi dollars, basi nitapanda juu. Lakini tuache tu hiyo, kuna watu wanataka kuwekeza dola 50,000. Mimi waga naambia don't do. Cha msingi tutakachokiwekeza ni dola 41,000 approximately kwenye system hii, utabaki na change ya dola 9,000. Kwa hiyo nitampigia mahesabu, dola 9,000 ni shilingi ngapi utakayobaki nayo? Okay, tutakuja kwenye mahesabu halisi, nitasema okay, dola 9,000 kwa exchange rate ya Omega Pro ya 2,600, maana yake atabaki na milioni ngapi? Milioni 23 na elfu na laki nne mkononi. Hiyo pesa utabaki nayo. Kwa hiyo wewe utakachokiwekeza ni dola 40,000 ambazo ni sawa na milioni 104, ambazo hizi milioni 104, milioni 104 mara tatu yake zitakupa milioni 312 mwisho wa mkataba. That is bonus number one. Bonus number two ni hizi hapa utakazokuja kuzipata, kwamba kwa sababu tu umeamua kufanya hivyo, basi wewe kwanza utapewa bonus ya mwisho wa mwezi ya dola 500. Dola 500 ni 1,300,000. Hiyo ni bonus ya kwanza. Cha pili utapewa safari ya kimataifa, utatoka tu nje ya nchi, no way, kama ni Dubai, kama ni wapi, kampuni ambako imepanga na itakulipia. That is bonus number three. Bonus nyingine utakayoipata ni dola 5,544 kama mapato yako siku ya Jumatatu ambayo umeyapata tu kwa sababu umeseparate hizo akaunti. Milioni utakazoziingiza ni 14,414,000 siku ya Jumatatu. Lakini hatuishii hapo tu. Kuna milioni zingine ambazo unakwenda kupata mwisho wa mwaka kabisa, kwa sababu tu kampuni imekuwekezea kwa lazima, ndio hizo 30% ambazo ni milioni 7 Kasoro mwisho wa mwaka unaenda kutengeneza zingine. Kwa hiyo mtu ana opt hii hapa na anaweza kuingiza pesa nyingi sana. Hiyo ndio Omega Pro, kwamba once you have money you will earn more, once you don't have you will earn less, but ukiendelea vizuri na ligi there is no way utaweza na wewe kufanya nini? Kufanikiwa. Maana yake hicho nilichokuwa nakufundisha ndio hichi hapa network bonus, ambapo system imekaa hivi, wanalipa sehemu ambako point zinakuwa chache 10% ya hiyo au zimebalance, wanalipa 10%. Mfano huku kuna uwekezaji wa dola 50,000, huku kuna uwekezaji wa dola 3,000, huku 5,000, means utalipwa 10% ya upande mdogo ambao ni dola 3,000. Lakini bado kuna trend, wewe ambaye hauna hela ya kufanya kama matajiri wanavyofanya, kwamba nimekuwekea trend tu ya 1,300,000 na watu wako kaamua kuwaingiza kwenye biashara na hii pesa, you can make crazy of money, kwamba level ile ya pili ya watu wa chini wako, kumbe wewe utakuwa na point hizi hapa zitakutengeneza 260,000. Level ya tatu ambayo watu watakuwa wameongezeka wamekuwa nane, si kila mtu analeta wawili wawili, Level ya nne wale nane watakuwa 16. Level ya sita wale 16 watakuwa 32, lakini na ndivyo pointi za malipo zinaongezeka na 10% inaongezeka. Mwisho wa yote una uwezo wa kutengeneza milioni 532 kwa wiki 12 au kwa level 12 tu. Sasa you can imagine once you continue, mwaka huu ninaongea, mwaka unaokuja naongea, mwaka unaokuja naongea, mwaka unaokuja unaongea, wewe lazima nitengeneze a lot of money in this business. Kwa hiyo ninawaalika tuendelee kufanya hivyo. Machampion, mnanisikia? Dines, naomba ujiunmute uniambie kama nasikika vizuri ili niendelee na presentation.
Nasikika vizuri sana.
Aya, asante champion, niweze kuendelea. Aya. Kwa hiyo naniliu bonus nyingine ndio hii nimekuambia, ambayo ni sheria ya kuwekezewa na kulipwa mwisho wa mwezi wa 12. Wameniwekezea dola 300, mwezi wa 12 nitapewa dola 360. Nimepata extra money dola 60,000 ambazo ni kwanza ni wasingeniwekezea ningezira along the way.
Kwa hiyo kingine ni hiyo leadership pool ambayo nimesema utalipwa kwa leadership pool 1, pool 2, pool 3. Ni kadiri point zinavyokuwa zinatengenezwa kwenye nini? Kwenye system. Hizi watu Umetengeneza point 16,000 kwa 24,000, basi wewe unakuwa nani? Unapewa 1% ya watu wote waliofanya hivyo dunia nzima. Kwa hiyo you can imagine dunia nzima waliofanya hivyo, unapewa kiportion tu cha hayo mapato, ambapo ni mapesa makubwa. Kwa hiyo kila mwezi ukiweza kutengeneza hivyo, basi wewe utaendelea kupata hizo bonus kwenda mbele bila kukwama. Haya, pool 2 the same, pool 3 hivyo hivyo, 1%. Ila hiyo 1% kwa pool 2, kwa pool 1 na 2, ya 2 ni kubwa na 3 na ya 3 ni kubwa kuliko hiyo, ambapo hii tunasema ukifikia hii pool 3, wewe kaa ukijua mapato unayoyaingiza kwa mwezi sio chini ya 7,800,000. Ni kampuni gani hapa duniani, dunia yetu ya Tanzania hapa, wakulipe milioni 8? Ni wachache sana, labda ni NGOs huko wanaofanya kwenye ma NGOs, lakini wanawatumia kuanzia alfajiri mpaka saa 6 za usiku, ambapo wanamisi ile kitu inaitwa financial freedom ambayo tumeisema. Kwa hiyo lazima kwenye maisha uchague vizuri ili upate vizuri. Tunasema capping. Kumbuka kwamba hayo malipo ya wiki wanaya cap, wanayalimit kulingana na package yako ulionayo. Ndio maana sisi tunawaambia license ya $500 ndio license sahihi kwa mwezi. Kwa wiki ukijiingizia $2,800, this is good money. Hey, at least hawa huyu hapa 5,000, huyu hapa, yani ina maana gani? Kwamba watu wanaokuja chini yako huko wote wanaweza kufanya nini? Kufanya wewe ukapata hizo pesa nilizokuambia. Njia za kutoa na kuingiza pesa tulizonazo ni hizi hapa, hizi hapa tatu: Bitcoin, prepaid card hii hapa ambayo ni ya OMP Money, na hizi za wallet, local wallet. Hizo ndo za kuingiza na kutoa hela, na hizi ndizo recognition mbalimbali. Lazima wewe kuna cheo lazima ukijue kina zawadi yake. Hapa nita present simple simple. Kama ukijua ili uweze kwenda cheo kingine lazima uwe na watu wenye cheo hicho kwenye timu yako ndio uweze kwenda cheo kingine na utakuwa recognized. Na kuna raha sana kwenye kuwa recognized, wewe hujui, vinaondoa stress moyoni, vinaondoa stress moyoni. Kwa hiyo kampuni iko kwenye skimu ya kurecognize kadri unavyofanya vizuri. Ukiwa silver, kama ukijua safari ya kimataifa inakuhusu na ile leadership pool one inafanya nini, inakuhusu. Ukiwa gold, kama ukijua una laptop yako mpya MacBook ambayo haijawahi kushikwa na mtu yoyote, wewe ndio unakuwa wa kwanza. Ukiwa platinum, kama ukijua zawadi ulizonazo ni pool 2 ambayo yani si chini ya $1,000, milioni 2 na kitu unaingiza kila mwezi bila chochote hicho, ni kwa sababu tu umetengeneza hizi point 9,000 kwa 6,060 wewe na timu yako. iPhone mpya, zile simu za iPhone si mnazijua zinauzwa milioni 5 hizi new iPhone kwa hapa Tanzania wanauza milioni 5 hiyo simu moja. Kiongozi wetu alikuja nayo hapa, unapewa na dola na bonus nyingine shilingi cash $500. Jamani, hivi Mungu akupe nini? Mimi nimesema nitaongea mpaka dunia nzima itamjua Valeria. Sasa ili nipate vyote hivi, kwa nini viwe vya wengine alafu mimi nisiwemo? Kwa hiyo naomba hivi, wewe uko hapa uamue uwemo kwenye kuvipata hivi hapa. Kwa nini wapewe wengine? Wao wana nini? Kwa sababu tu wamefungua mdomo, the same system, wengine wanapata, wengine mnakosa. Naomba tubadilike ndugu zangu, tuweze kupata hizi pesa. Diamond, yani maana yake wewe unapewa luxury diamond trip. Hii hapa ndege ukipanda, chumba unachokaa hicho unalala peke yako huko, umerelax vizuri, TV nini nini, utafikiri labda umekaa kwenye living room at your home, at hoteli, kumbe upo kwenye ndege unasafiri. This is luxury life ambazo zinaondoa stress na vitu vingi kwenye moyo, kwenye moyo. Naishi maisha happy. Wanakuambia once you are happy, hakuna namna hata ngozi inakuwa na makunyanzi, no. Kwa hiyo utajikuta hata moyo wako una furaha kwa sababu umefanya vitu vinavyokupa nini? Furaha. Lakini twende, mimi nilikuwa nataka niwalete huku haraka haraka, huko ndo kwenyewe. Yaani wewe na timu yako umetengeneza pointi 600,000 kwa 400,000. Kwa kifupi, Timu yako yote ya kulia na kushoto imeinvest dola milioni 1 kwenye kampuni ndani ya mwezi na imetengeneza hao madiamond wawili pande zote mbili, kulia na kushoto. Basi wewe ndo naingia kwenye programu ya kulipa milioni 8, hiyo nimekuambia 7.8 mpaka milioni 10 kwa mwezi. Lakini vile vile unapewa hii saa inaitwa Rolex. Ni saa za kidijitali mwenzangu, zinaongea ongea sauti kama magugu yanavyoongeaga. You forget your phone. And this moment is kitaka iwe nakwambia kila muda kwamba kila baada ya nusu saa ikutajie muda ni saa ngapi nataja. Kitaka ikupime mapigo ya moyo ikupime, yani ni maisha ya raha. Na hili gari actually, hizi ni brand new car ambazo ziko sokoni sasa hivi. Ukinunua wewe, kila mtu atakuangalia mara saba saba. Lakini ukifika hiki cheo kinaitwa Black Diamond, wamebadilisha nowadays. Instead of giving you a car, they give you apartment kwenye nchi yoyote unayotaka. Unaona apartment inakuwa luxury apartment like this, na swimming pool, ina sehemu ya kupumzika huko nje, mazingira swafi, yani sijui nikwambieje. You will choose where to stay. Kama uko Tanzania ukasema mimi I want this apartment there at Masaki, they will buy it for you. You will live there as a king or queen. Kwa hiyo ni kwa sababu tu umeamua kuingia kwenye hii biashara ya Omega Pro, lakini vile vile kuna magari ya Lamborghini, Lamborghini car hizi na nini unapewa kwa sababu tu umekuwa Crown Diamond. Ukiwa Royal Diamond ni mapesa hayo unapewa dola 500,000, pokea. Cha mwisho kabisa kinaitwa Presidential Crown Diamond ambacho unakabidhiwa cash pa milioni 1 kutoka kwenye kampuni ya Omega Pro. Jamani, mwisho wa yote nasema hivi, it's your choice not chance that determine your destination. Choose ways, make money, let's move together, let's create a thousand family together, let's enjoy life together. Mimi nimemaliza presentation yangu, ninawatakia na asubuhi njema vile vile yenye mafanikio kabisa, na niwaombe kesho mwalike watu wenu asubuhi kama hii. Naona watu material yanaingia. Asanteni sana Ruben Champion, Mama Merita Ramirez na Dynasty, mmehudhuria hichi kipindi mpaka mwisho, na wageni wenu mliowaalika wameondoka kwenye presentation kabla ya muda. Make sure mnafanya follow up na hili kwa ajili ya kufanya nini?